Leo tusalimiane kama ifuatavyo: umoja, ushiriki na utume. Tuitikie, usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Turudie tena, usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Yanatoka Yoshua bin Sira sura ya 35 mstari wa 13. Leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Dominiko, mwanzilishi wa shirika. Bila shaka katika uhai wake na akiwa mtoto mchanga au mdogo kama sisi tulivyo watoto mtakatifu, alipenda kuwa misionari na kwa namna ya pekee alipenda kufanya kazi ya uinjilishaji, na alipozeeka kazi yake kubwa ilikuwa ni kusoma neno la Mungu. Tunaambiwa kwamba aliweza kusoma, kukariri kabisa Injili ya Mathayo pamoja na nyaraka za Mtume Paulo. Ndivyo tunavyoaswa wazee wa leo kufanya hivyo kwa watoto wetu na kuwafanya watambue sauti ya Mungu na kumtumikia. Tunapotafakari ushirika na ushiriki wa makundi ya leo katika utendaji halisi wa kanisa, hatuendi mbali na dhamira ya Sinodi ya 16 ya maaskofu ambayo ni umoja, ushiriki na utume. Umoja, ushiriki na utume, usiende mbali mbele za Bwana mikono mitupu. Baba Mtakatifu anakazia ujenzi wa utamaduni wa kusikiliza, kukutana na kufanya maamuzi sahihi ya kujenga mwili wa Kristo, yaani kanisa. Na maamuzi hayo hatuyapati mahali pengine, tunayapata kwa kusikiliza neno la Mungu tukiongozwa na Roho Mtakatifu ambaye kwa pamoja anatufanya kuwa ukoo wa kikuhani na kifalme, watu wa milki ya Mungu. Na hii ni tangu tunapobatizwa na kuingizwa katika kanisa kama familia ya Mungu. Basi tukiendelea kuwa na tafakari hiyo, tunaagizwa sisi wote kushirikiana kwa pamoja kujenga mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Na katika kufanya hivyo basi tunaalikwa kujitoa kikamilifu na kwa hali na mali, aidha sisi wenyewe kama leo alivyofanya padri mpya Padri Michael Mile, au kutumia mali tulizonazo kuchangia uenezaji wa Injili popote ulimwenguni. Basi sisi wazee sasa tutasema kwamba labda makundi ya leo, wazee, watoto, scout ni makundi ambayo pengine yanaonekana kuwa tegemezi sana. Tutasema kwamba hatuna pesa, sisi tumezeeka, kwanza tumestaafu, hata serikali imetupunguzia majukumu, imetuambia sasa hivi mmechoka, kakaeni nyumbani, mle pozi na vimwana. Hapana. Ni wakati sasa wa kutoa mali zetu zile, kujiandaa kumwendea Mungu. Siku ile utakapokuwa umewekwa kale kwenye kachombo kale, siwa ni ka 2 kwa 3, ka saizi ndogo na nguo umechaguliwa, utakuwa umebebwa na watu, wewe haujimudu. Siku hiyo utakiwi kuja mikono mitupu. Uanze kuweka mapema leo. Siku utakapokuwa unasindikizwa, uletwe na matoleo maalum. Wakulete ukiwa na matoleo maalum ambayo wewe mwenyewe umewekeza kwamba zawadi yako ya siku ya mwisho unaenda kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nawaalika wazee tujipange. Tunaweza tukawa tunawekeza vitu vingi kuhifadhi kwa ajili ya watoto wetu, wajukuu zetu na kadhalika. Lakini siku hizi kama mnafuatilia hata vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, tunaona vijana ambavyo sasa wanafight kuwanyang'anya wazee mali walizoziandaa. Kule Dar es Salaam tumeona kuna mzee mmoja ameamua kubomoa nyumba yake baada ya vijana wake aliowazaa yeye mwenyewe kuona kwamba sasa amepitwa na wakati, amechoka, hawagawii mali, wakaamua kumfungia ndani ya nyumba siku kadhaa. Kaokolewa na majirani na binti zake. Kwa hiyo tujipange, hata tunapoandaa kurithisha, basi mali zingine zirithishe kanisani ili utume wa Kristo uweze kuendelea. Sio kwamba wewe ukishaga dunia basi kazi za kitume zisiendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niseme machache pia Kuhusiana na utoto mtakatifu. Watoto hawa walianzishwa, shirika hili likiwa ni miongoni mwa mashirika manne ya kipapa. Walianzishwa na mama mmoja aliyejulikana, Mama Paulina. Mama huyu aliguswa sana na maisha duni ya watoto wa nchini India. Ilikuwa ni mwaka 1842. Kwa hiyo akataka roho ya umisionari, roho ya uinjilishaji ianze kurithishwa mapema kwa watoto wadogo, ili katika makuzi yao watambue pia kuna watoto wengine wanaohitaji, waanze kutoa taratibu, waanze kutoa, kujifunza kutoa. Kwa hiyo niombe wazazi na walezi tufanye moyo wa kuwafundisha kwanza watoto tabia ya utoaji, ili taratibu wao wenyewe wajifunze kujitoa kwa kumtumikia Mungu, lakini pia kuwezesha shughuli za kitume katika parokia wanazotoka, jimbo na hata kimataifa. Tufanye hivyo kwa ajili ya kuwasaidia. Niseme pia kwa kikundi hiki cha skauti nilikuwa sikielewi vizuri, nimejaribu kusoma soma, nikasema sasa wa maskauti mara wanakaaga kama maaskari askari, au wengine wanawaita eti ni usalama wa taifa, sijui nini, vitu vya namna hiyo. Lakini chimbuko la skauti hapa nchini kwanza lilianzishwa na askofu mmoja wa Kianglikana kule Tanga. Tanga kuna kijiji kimoja kinaitwa Magila. Yule askofu alikuwa anaitwa Frank Weston. Alianzisha kikundi hiki. Na baadaye mwaka 1917 katika jimbo la Katoliki la Bukoba, padri mmoja ambaye alijulikana kama Padri William Van Meer, yeye alianzisha kikundi hiki. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kuwajengea vijana ujasiri wa kumtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali, na hasa katika mazingira ambayo kulikuwa na vita, kuhudumia wakimbizi, pia wawe vijana wazalendo kwa taifa na kanisa. Na ndiyo maana leo hii tunaona na Skauti Katoliki inajitolea hata kufanya shughuli za ulinzi katika kanisa Katoliki, kuelekeza, wanajumuika pia katika shughuli mbalimbali za kitaifa, sherehe za kitaifa, kuonyesha kwamba hawa vijana ni wazalendo. Na tunategemea kwamba katika tafakari ya leo tulioshirikishwa, tukihimizwa kusikiliza sauti ya Mungu na kuifuata, leo tutapata vijana wengi ambao watajiunga na Skauti Katoliki, waume kwa wake. Na nimesikia habari kwamba hata huyu padri mpya alikuwa skauti alipokuwa na miaka 18. Tumpigie makofi. Lakini pia tuna mifano mizuri ya viongozi wa nchi ambao wamekuwa skauti. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alikuwa ni skauti yule pale. Tumesikia pia Aboud Jumbe aliyekuwa rais wa Zanzibar kipindi kile alikuwa ni skauti. Kwa hiyo chama hiki tukifanye kiwe chombo cha uinjilishaji katika kanisa Katoliki, lakini pia kiangalie mahitaji mapana ya wananchi mahali wanapoishi, ili kiweze kuzaa matunda ya amani, kiweze kuzaa matunda ya kujitoa kwa hali na mali katika kufanikisha shughuli za ujenzi wa kanisa hapa nchini. Kwa hivi makundi yote haya matatu, shughuli zetu za uinjilishaji tunapasa tuangalie maeneo matatu. Eneo la kwanza ni lazima tujitoe kusali. Bila kusali tutakosa nguvu na mwanga wa kuona kwamba tunafanyaje kazi za kitume. Lakini pia tunatakiwa kujitoa sadaka kwa michango mbalimbali ili kueneza shughuli za uinjilishaji ziweze kwenda vizuri na hatimaye matunda yaonekane. Hata tutakapokuwa tumekaa kwenye kanisa letu jipya linalojengwa, kila mtu ujivunie kwamba ulitoa kitu chochote kwa ajili ya kueneza Injili, lakini pia kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ya Mungu. Umoja, ushirika na utume. Umoja, ushirika na utume. Usiende mbele za Bwana mikono mitupu.
Tunanena kwa lugha. Usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Umoja, ushirika na utume. Tumalizie kwa maneno ya Tobiti yanayosema, Tobiti sura ya 4 mstari wa 8, toa ulicho nacho hata kama ni kidogo. Toa ulicho nacho hata kama ni kidogo. Umoja, ushirika na utume. Usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Tumsifu Yesu Kristo.